Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika darsa yetu ya lugha ya Kiarabu kwenye kismu ya nahwu tunaishi na kitabu Al-Mumti'u fi Sharhi Al-Ajurumiyya, na tupo katika mlango Al-Marfu'at, na hivi sasa tupo katika mlango An-Nawasikh kwenye kipengele cha Nawasikh al-Mubtada wal Khabar, na tumeanza kufafanua kana wa akhawatuha, na tumefika kusema kwamba kana wa akhawatuha zimegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza tumeimaliza katika darsa iliyopita, yani vile vitu ambavyo vinafanya kazi ya kutia rafu ism na kutia nasbi khabar bila ya sharti lolote, vinafanya kazi hiyo. Tukaona leo insha Allahu taala tunaondokea katika maelezo ya pili yanayosema hivi: wathani, na kipengele cha pili, ma ya'malu bisharti taqaddumi nafyin, ni kile kitakachofanya kazi hiyo kwa sharti la kutangulia nafi. Lazima nyuma yake kitangulie chombo cha kukataa. An-nafyu maana yake ni kukataa. Idhan leo tunasoma kipengele ambacho kina sharti la taqaddum an-nafi. Huna ma, kitu ambacho au vitu ambavyo ya'malu vitafanya kazi hiyo ya kutia rafu ism na kutia nasbi khabar bisharti taqaddumi ma, bisharti taqaddumi nafi, kwa sharti la kutanguliwa na nafi, kukataa nyuma yake. Wa huwa arba'atu alfadhin, nayo ni matamshi manne. Kifungu hiki ni matamshi manne. Kwanza ni zala, bariha, fatia, wanfakka. Hivi ndiyo vitu ambavyo vinafanya kazi hiyo kwa sharti hilo. Vitafanya kazi ile ile ya kana wa akhawatuha kwa sharti hilo la kutanguliwa na chombo cha kukataa nyuma yake. Wa hiya tufidu alistimrar, na vitendo hivi vinafidisha istimrar, kuendelea kwa jambo. Ndio kazi yake hiyo, vinafidisha kuendelea kwa jambo. Na ili vifanye hiyo kazi ya kana na ndugu zake lazima vifidishe kuendelea kwa jambo. Visipofidisha hivyo, visipoleta maana ya kuendelea hivyo, basi hapo itakuwa haviingii tena katika kana na ndugu zake. Kwa mfano tumeambiwa kuna shart hapa. Kwa mfano tukisema zala al-ilmu, zala al-ilmu, tayib, imeondoka elimu. Hapa katika hii sentensi tuna vitu vya kuvijadili. Kitu cha kwanza tunatakiwa tuangalie, je, imetanguliwa huku nyuma na chombo chochote cha kutia nafyu? Nyuma ya zala kuna kitu chochote cha kutia nafyu? Hakuna. Kwa sharti la kwanza lishapotea hilo. Taib, je, hichi kitendo kinajuilisha istimrar, kwamba jambo linaendelea kufanyika? Hapana, kitendo hichi kinaonyesha kwamba muda ushapita wa madhi. Zala ilmu, ilmu iliondoka, shakwenda zake. Kwa hiyo hii sentensi haimo katika kana wa akhawatuha. Kwa hiyo zala itakuwa ni fi'lu madhin mabniyun ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab, na al-ilmu fa'ilu marfu' wa alamat raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhiri, kwa wakati huu. Tayib, ikija hapa ma nafia katika sentensi hii zala al-ilmu, tukiingiza ma nafia, ma zala haikuondoka au haikuacha kuwa al-ilmu elimu, nafi'an ni yenye manufaa. Kwa wakati huu sasa itakuwa sentensi imetimiza sharti la kwanza. Ma hii ni ile nafyu, tumeambiwa bisharti taqaddumi nafi, kwa sharti la kutangulia kitu cha kutia nafi. Ma Zala alilm, haijaacha kuwa elimu, inakataa hapo. Na ukiambiwa haijaacha kuwa, maanake ndo mpaka leo inaendelea hivyo, haijawacha kuwa elimu ni yenye manufaa. Idhan huna naqul alilmu ismu zala marfu'un wa nafi'an khabaru zala mansub, na hapo zala itakuwa inafanya kazi ya kana wa akhawatuha. Kwa hivyo sharti ma ya nafia itangulie, au chombo chochote cha kutia nafi kitangulie nyuma ya vitu hivi vinne ambavyo tunavisoma sasa. Huo ni mfano tu tumetoa. Idhan huna qal wa hiya tufidu alistimrar, na hivi vitendo vinatupatia faida ya istimrar, jambo kuendelea. Nahu qauli nabii sallallahu alayhi wasallam, mfano wa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ma, hii ndio nafia, ma zala Jibrilu, hakuacha kuwa Jibril. Zala ndio hicho kitendo chenyewe. Taib, hajaacha kuwa Jibril, yusini, ananihusia mimi. Hichi kitendo kinaendelea, yani kila siku Jibril alikuwa ananihusia, ananihusia, ananihusia biljari, kuhusiana na jirani kumfanyia wema. Biljari, ananihusia juu ya jirani kumfanyia wema. Idhan huna tukichambua sentence yetu tukavitafuta vile vitu muhimu tutavipata. Kitu cha kwanza ni ma, ambayo ni hii ndiyo nafyun, yani kitu cha kukataa ma tayari. Idhan na sentence yenyewe tukiangalia maana yake inaonyesha istimrar, yani Jibril aliendelea na kuendelea kunihusia kuhusu jirani. Kwa hivyo hapa imetimiza masharti. Sasa tukiirabu tutasema ma harfu nafyin mabniyun ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab, zala fi'lu madhin naqis mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Jibrilu huyu tunamwita ni ismu zala. Jibrilu ni ismu zala marfu' wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Yusini hii ni fi'lu mudhari'. Yusini hii ni fi'lu mudhari'. Yusi mpaka hapa ndo kuna fi'li. Fi'lu mudhari'un marfu'un litajarrudihi 'ani an-nasib wal jazim wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun 'ala al-ya mana'a min dhuhuriha athiqal wan-nun harfu al-wiqaya mabniyun 'ala al-kasri la mahalla lahu min al-i'rab والياء في محل نصب مفعول به مقدم، يعني ضمير متصل مبني على السكون في محل نصب مفعول به. Na fa'il yuko wapi? Wal fa'il mustatir, yani yusi huwa inarudi kwa Jibril, yeye Jibril ananihusia mimi. Idhan fa'il dhamiru mustatir taqdiruhu huwa. Waljumlatu alfi'liya hii yusini hii ni jumlatun fi'liya hii, kwa sababu tayari tunapata fi'li yusi na tunapata fa'il ambaye ni huwa dhamiru mustatir na tunapata maf'ul bi, kwa fi'li shatimia hiyo tunasema waljumlatu alfi'liya fi mahalli nasbin khabari ya zala, kwa sababu khabari ya zala inakuwa mansubun. Kana wa akhawatuha ismu yake marfu na khabari yake mansub. Kwa hiyo hii fi'li hii yusini tunasema jumlatun fi'liya, hapo ilipo ni pahala pa nasbi hapo, kwa sababu ingelikuja ile khabari yenyewe ya ismun mufrad mathalan, basi ingesemwa ni mansub. Sasa kwa vile imekuja fi'li au imekuja jumla, tutasema aljumla fi mahalli nasbin, hii sentensi iko pahala pa nasbi kwa sababu ni khabari ya zala. Na bil jari bi ni harfu jarrin mabni al kasri la mahalla lahu min al i'rab, al jar ismu majrur bil ba wa alamatu jarrihi kasra, wa al jaru wal majruru mutaalliqani bi fi'li yusi. Tayib, hiyo ndiyo sentensi ma zala Jibrilu yusini bil jari, hakuacha kuwa, yani aliendelea Jibril kunihusia kuhusu jirani. Wanahu qaulika, na mfano wa kauli yako, ma bariha Zaidun qaima, hajaacha kuwa, yani aliendelea Zaid kuwa ni mwenye ku qarian, kuwa ni mwenye kusoma. Yani mimi na wewe tumeondoka, tumemwacha Zaid anasoma, basi mpaka hivi sasa bado hajaacha kuwa ni mwenye kusoma. Idhan huna ma Ma harfu nafyin mabniyun ala السكون لا محل له من الإعراب. برح فعل ماض ناقص مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. زيد اسم برح مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. قارئا خبر برح منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. قال هنا وما فتئ عمرو ذاكرا، ما نافية yote hivyo hivyo, ma fatia hajaacha kuwa Amrun, huyo Amr, dhakira ni mwenye kufanya mudhakara. Idhan fatia fi'lu madhin mabni al fathi, Amru fa'ilu marfu alamat ismu fatia, afwan, ismu fatia marfu wa alamat raf'ihi dhamma, dhakiran khabaru fatia mansub wa alama nasbi fathatun dhahira fi akhirih. Wakadhalika waman fakka Bakrun musallia, hajaacha kuwa Bakr ni mwenye kusali. Ma nafia, in fakka fi'lu madhin naqis, Bakrun ismun fakka, musalliyan khabaru in fakka. Haya ndiyo maelezo muhimu ambayo yanahusiana.